Spika Dr. Tulia Akson ameiasa jamii kujitokeza kwa wingi kutoa misaada ya kifedha ili kuwasaidia watoto zaidi ya 500 wanaotarajiwa kufanyiwa upasuaji katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Dkt. Tulia ametoa wito huo alipokuwa katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kumtembelea mtoto anayepata udhamini wa matibabu kutoka taasisi ya Tulia Trust na kufafanua kuwa misaada hiyo itasaidia kurejesha afya za watoto.
Nilipata taarifa kuhusu watoto wengi ambao wanasubiria kufanyiwa upasuaji kwa sababu ya matatizo ya moyo. Sasa katika hao watoto wengi nimeambiwa leo asubuhi kwamba wako kama 510 hivi wanasubiri. Sasa huyu mtoto anaitwa Doreen, taasisi ya Tulia Trust iliamua kumlipia huyu mtoto. Si kwamba tulimchagua mahali, lakini tulikuta kwamba kwenye orodha yeye ndiye aliyekuwa anafuata. Watoto wako wengi, lakini fedha ambazo mpaka sasa hii taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete imeshapata ni kwa watoto 150 tu. Kwa hiyo kuna watoto wengi ambao bado wanahitaji hiyo huduma, na mimi niwasihi kwanza viongozi wenzangu, lakini pia watu wengine wenye uwezo waweze kuchukua, kwa sababu hata kuchukua mtoto mmoja taasisi hii, lakini pia mzazi na mtoto mwenyewe utakuwa umempunguzia makazi mzazi, utakuwa umesaidia mtoto kuweza kukua kama watoto wengine, ili kila mtoto aweze kukua katika hali ambayo watoto wengine ambao wamebahatika kuzaliwa sawasawa wanakuwa. Wale wenye uwezo mkubwa zaidi watoe tu kwa watoto wengi zaidi, kwa sababu mtoto mmoja ni milioni 2.
Daktari bingwa wa magonjwa ya moyo kwa watoto kutoka taasisi ya moyo Jakaya Kikwete, Dr. Nais Majani ameelezea hali ya mtoto Doreen, huku mama mtoto huyo Maria Gervas akibainisha namna alivyoanza matibabu ya mwanaye baada ya kugundua hali isiyo kawaida katika makuzi ya mtoto huyo.
Mtoto wa moyo ana miaka 3 na amezaliwa na tatizo la moyo ambalo kwa lugha ya kitaalamu tunaita tetralogy of Fallot. Tatizo hili watoto wanazaliwa wanakuwa na tundu kwenye moyo, kwenye vyumba vyao vile vya chini, ambapo kwenye moyo wa binadamu kuna vyumba viwili, kuna vyumba vya juu na vyumba viwili vya chini na vyumba viwili vya juu. Sasa katikati ya vyumba vyake viwili vya chini kulikuwa na tundu na tundu tumepata Doreen. Alafu kwenye moyo pia kuna mishipa mikubwa miwili. Katika mshipa wake mmoja mkubwa ambao ukabaki umeziba. Kwa hiyo ilipelekea kama kuchanganyika kwa damu safi na damu chafu ambayo ndio inampa tatizo muhimu alilonalo. Ukuaji wake ulikuwa sio mzuri na alikuwa anachangamka kama ambavyo watoto wengine ambao wanachangamka. Alikuwa kumtoa mama watu wake kutembea ndio mwanangu, yaani tabia ya kutembea muda mrefu anachoka sana. Kwa hiyo alikuwa anatamani sana kucheza na lakini alikuwa anashindwa.